Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'i sahabatihi al-akramin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan tughfaru biha adh-dhunub wa tustaru biha al-uyub wa tukshafu biha al-kurub wa tusahhalu biha al-matlub wa tajlu 'anna al-ghayhub, wa ala alihi wa ashabihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir Rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال الله تعالى: وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza na kabla ya lolote tumlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa saa kama hini, asa aijalie ndiyo saatul ijaba. Kwanza atusamehe makosa yetu, azistiri aibu zetu, atakabalie tauba zetu, aturegeshe kwake yeye maraddan jamila, kama alivyowasahilishia waja wake waliotangulia na walioko na watakaokuja kuweza kuwafikia kuwa katika hadhara yake na mlango wake, na akawatakabalia. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi sote tuwe katika fungu hilo. Atubarikie katika mwezi wa Rajab na atubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tumuombe atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Namna hini ndivyo alivyokuwa akiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zamani unapoingia mwezi kama hunu wa Rajab.
Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengineo katika ulama wa hadith, mfano wa Al-Imamu Al-Baihaqi, wamepokea mapokezi kutoka katika masahaba walioipokea hadithi kama hino ya kueleza kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ikiingia Rajab akisema Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na twakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dunia tunaoishi ndani yake kuna watu wenye kupotosha. Kama walivyopotoka wao, huwa wataka na watu wengine pia wapotoke. Kama walivyokosa wao, huwa wataka wengine pia wakose. Kama walivyoharibika wao, huwa wataka pia na wengine waharibike. Kama walivyokuwa mahasidi wao, huwa wataka kuwahusudu na wengine pia wasipate. Watakwambia la, hadith dhaif. Mtume akisoma dua Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan, hadith dhaif. Marhaba, hadith dhaif. Sasa sitofaa mimi kuitumia hadithi hii dhaif katika kumwomba Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatujasema ni faradhi, wala hatujasema ni jambo la wajibu, wala hatujaingia katika masala ya tashrii', kuhalalisha na kuharamisha. Kigawanyo cha hadith katika ulama wa mustalah alhadith wazungumza hadithi yenye kuweka sharia ni hadithi sahihi na vigawanyo vyake, ama hadithi hasan na vigawanyo vyake. Ama hadithi ambayo haikufika katika daraja ya hadithi sahihi wala hasan, hii hutumika katika fadhailul a'mal. Lakini kwa uhasidi na kwa uharibifu na kwa upotofu, kutaka kupotoa, mpaka Muislamu wa kawaida aona na kuitakidi na kujua na kuelewa kwamba mimi kuisoma hiyo hadithi ambayo huitwa hadithi dhaifu ni haramu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Namna hii ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndivyo alivyokuwa akiomba. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na twakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa uharibifu ambao umeendelea, watu wamefika katika haddi ya kusema Rajab tara al-ajab yadkhulu an-nasu fi at-ta'ab, yani katika Rajab pana mambo ya ajabu, watu huingia katika taabu, wakawa wafanya ibada kwa kuitakidi kwamba Rajab ni mwezi mtukufu, na wakwambia kwamba hakukuthubutu chochote kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba Rajab yatamayaz an ghairihi min ash-shuhur, kwamba mwezi wa Rajab una tofauti na miezi mingine katika miezi iliyobakia. Jamaa, hunu ni uhasidi wa waziwazi unaokwenda kuingia katika ile hali ambayo Bwana Mtume Muhammad alituambia kuambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, nyinyi mtakuwa katika hali gani siku mtakapoacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya? Masahaba wakashangaa, awakainun dhalika ya Rasulullah, hilo litakuwa ya Rasulullah? Mtume akamwambia wa akbaru min dhalik, na kubwa zaidi ya hilo litakuwa. Mtakuwa katika hali gani nyinyi siku mtakapokuwa muamrishana mabaya na mwakatazana mema? Masahaba wakashangaa, wakainun dhalika ya Rasulullah, hilo litakuwa ya Rasulullah? Mtume akamwambia wa akbaru min dhalik, na kubwa zaidi ya hilo litakuwa. Ambia kaifa antum idha raaitumul munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara, mtakuwa katika hali gani nyinyi mtakapofika katika hali ya kuona munkar, mambo mabaya ndio mazuri na mambo mazuri ndio mabaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kana kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yaishu waqtana alhadir, aishi wakati wa sasa. Watu wako tayari kutumia mimbar ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hakuna maelezo yatakayoelezwa ila ni kukwambia wewe uliohudhuria Ijumaa ya kwamba la, Hakuna masala ya kusema Mola tubarikie katika mwezi wa Rajabu, tubarikie katika mwezi wa Shaaban, tutakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tuseme nini? Tujiapize? Takwambia la, katika mwezi wa Rajab hakuna masala ya sijui mtu kujipotolea katika kufunga, hakuna ibada ya somo katika Rajab iliyosahihi. Le, fungua Sahihu Muslim, hadithi ya Sayyidina Uthman ibn Hakim akimuuliza Sayyidina Sa'id ibn Jubair kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab, na akisema na sisi siku hiyo tulikuwa tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Yani Uthman ibn Hakim asema sa'altu Sa'id ibn Jubair, nilimuuliza Sa'id ibn Jubair an saumi Rajab, kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab. Wa nahnu yawma idhin fi Rajab, na sisi siku hiyo tulikuwa tuko katika mwezi wa Rajab. Faqala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair akasema kunijibu kwa kuwa sa'altu ibn Abbas, nilimuuliza habrul umma Sayyidina Abdullah ibn Abbas suala hilo la kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab. Faqal Sayyidina Abdullah ibn Abbas akasema kunijibu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftir hatta naqula la yasum. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga katika mwezi wa Rajab mpaka sisi masahaba tukisema huyu hafungui tena, atakamilisha mwezi. Na saa nyingine ilikuwa akila mpaka tukisema hafungi tena huyu. Sasa kwa nini mtume afunge? Kwa sababu Rajab yatamayaza an ghairihi min ash-shuhur. Rajab una utukufu wa kando ambao haupatikani katika matukufu katika miezi mingine. Na kwa ajili ya hayo ndiyo hadithi tuliyoisoma, japo ni dhaifu, lakini iko katika vitabu vya hadithi ambayo kaida ya mustalahul hadith yatupatia muongozo ya kwamba twafaa kuitumia. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'bana wa ballighna Ramadhan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na tukuomba ya Rabbi utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah aliulizwa, je, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga katika mwezi wa Rajab? Faajab, Sayyidina Abdullah ibn Umar akajibu akisema wayubajjilu. Yani Sayyidina Rasulullah sio kuwa alikuwa akifunga tu, bali alikuwa na akiutukuza mwezi wa Rajab, kwa sababu Rajabun kwanza Qur'ani imethibitisha ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Minha, katika hiyo miezi 12 inaokamilisha mwaka, arba'atun hurum, pana miezi minne mitukufu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuifafanua akasema thalathatun sarda wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Amma thalathatun sard, ama mitatu ambayo imefuatana, fa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Wa amma wahidun fard, ama mmoja ambao uko peke yake, farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajabu. Wakati alipoutaja mwezi wa Rajabu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliusifu kwa sifa la al-asab. Farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajab. Katika hiyo miezi minne mmoja ambao uko peke yake ni mwezi wa Rajab, ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kisha al-asab ulio na sifa ya kwamba ndani yake kwa miminwa zaidi rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi kama huno. Na ndio ukisoma tarikhi ya al-Imamu Ali alayhi salam, Ali ibn Abi Talib, babu madinati al-ilm, mlango wa mji wa elimu aliosifiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume akisema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio Madina, ndio mji wa elimu na Ali ndio mlango wa kuingia katika mji kama hono. Babu madinatil ilmi alayhi salam karrama Allahu wajha radiyallahu anhu wa ardah. Ilikuwa awwal layla min Rajab yatafarragh an kulli al-ashghal, ule ni usiku wa kwanza umeingia Rajab. Waambiwa katika tarehe ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam karramallahu wajha radiyallahu anhu wa ardah, ilikuwa akiacha shughuli zote, Akikesha kwa ibada na wakifunga katika michana ya Rajab. Masiku ya Rajab wakikesha kwa ibada, na katika michana ya Rajab walikuwa wakiendelea na ibada ya saum. Kathratul istighfar, kuleta istighfari kwa wingi katika mwezi wa Rajab ilikuwa ndio shughuli yao, kwa sababu walijua ndani ya Rajab pana waqa'i' tarikhia kabira ambazo zilipatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Baada ya kwamba tupata mafundisho kwamba ni moja katika ashhurul hurum, kisha katika ulama wa karibu tunaowajua sisi, mmoja alizaliwa ndani ya mwezi wa Rajab na mwingine alifariki ndani ya mwezi wa Rajab. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Na'mani alifariki ndani ya mwezi wa Rajab. Al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i alayhi assalam alizaliwa ndani ya mwezi wa Rajab. Soma waqa'i tarikhia katika Rajab, tara al-ajab wama tattaab, utapata mambo ya ajabu wala hutaona taabu katika mambo kama hayo, kwa sababu sisi kuisoma tarehe yetu kama Waislamu, hususan matukio ambayo yatupatia muongozo uliokuwa mzuri, yatufungulia abwabul qabul ya kuweza na sisi kutamani hata kama hatujafika katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hadhara qudusiya uluwiya samadaniya, hadhara ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Tunapoyasoma matukio kama hayo tupata kujua namna gani tutaweza kupambana na mawimbi ambayo yatukabili wakati alhadir, wakati wa sasa. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani alifariki katika mwezi wa Rajab. Sasa ndio nini? Naam, nikijua hilo nitataka kumjua al-Imam al-A'zam ni mtu gani? Al-Imam al-A'zam wakati wake alipambana na watu aina gani? Al-Imam al-A'zam wakati wake alipambana na watu ambao sasa hivi katika dunia, kila kipembe cha dunia wamejaa watu hao mulhidin, watu wenye kupinga hakuna Mungu. Sasa lau mimbar hatutumii katika kuwakataza watu kujikurubisha katika miezi mitukufu na kutaka kuyajua yaliyoko katika miezi mitukufu, leo watu angelikuwa wamefungua milango ya kuyasoma hayo matukufu yaliyoko na hizo tarehe ambazo kwamba zapatikana, basi wangelikuwa mambo sahali kwamba hao walipambana na watu kama hao, waliwajibu majibu gani? Wewe mtu atakujia atakwambia, bwana nyinyi mmejisumbua bure, hakuna cha Mungu, hakuna chochote. Tataka kumpiga? La baba, si masala ya kupigana haya. Nipe dalili kwamba kuna Mungu. Kile kilichoko ni chenye kupatikana, ni chenye kuonekana, ni chenye kusikika. Hasa kitu hakionekani, hakisikiki, hakipatikani, vipi uniambie kiko? Mambo yote haya yamekuwa. Mbingu zimejengeka zenyewe, ardhi imekuwa yenyewe, dunia mambo nature. Wamejaa. Na kwa hatari ya watu hawa, knowledge walionao, wallahi wallahi, ikiwa Muislamu hukusoma, humjui Mola wako kwa dalili na hujui namna gani ya kuzibatilisha dalili za watu kama hawa, mara moja na wewe watekwa, watiwa katika safu yao. Kama ingieni katika mitandao ya kijamii, mtawaona waliokuwa ni mashehe wakubwa, mafasaha wa kuzungumza, wamekaa katika mjadala na watu hawa, mara mwisho wamepinduliwa akili zao na wameingia katika safu zao. Bwana, haya mambo kweli, sisi kudanganyana kwamba kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Na ndio al-Imam Ahmad Ibn Raslan akasema katika Azubad, awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi biistiqani, jambo la kwanza la lazima kwa mwanadamu ni kumjua Mungu kwa dalili. Sasa ukimsoma al-Imam al-A'zam, kwa kuwa umeikubali Rajab na umekubali kuyasoma matukio ya watu wakubwa ndani ya mwezi wa Rajab, wakati wakikujia watu kama hawa takataka, utaona ni takataka kweli, hawa hawana maana yote, kwa sababu wewe una mtu umemsoma, mtu mwenyewe ambaye katika mapambano wakati wake alipambana na watu mfano wa watu kama hawa, na majibu aliyojibu ni haya. Kwa hivyo tayari ile majibu uko nayo, lakini majibu hayo wewe umeyapata vipi? Umeyapata kwa sababu ya kumsoma yule mtu. Lipi lilokupelekea kuweza kumsoma mtu? Ni kuchokora wakati uliposikia mwezi wa Rajab, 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 Shaaban, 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 Ramadhan, Ramadhan, ukataka kuingia ndani kujua kuna nini huko ndani, ukapata katika matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Rajab alifariki al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man. Katika mwezi wa Rajab alizaliwa al-Imam Shafi'i. Katika mwezi wa Rajab kuzungumza kisa cha Isra na Mi'raj.
Utataka kujua yote hayo na utapata ndani yake ulum waqa'i tarikhia katika Uislamu, si mujarrad tasliya, si mujarrad akhbar tutla, sio kwamba ni habari tu za somo watu wapumbazike, la hasha wakal. Pana i'tibar, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Tukusomea habari za Mitume Muhammad, habari ambazo zitakuwa ni sababu ya kuthibitisha kifua chako. Kwa kifupi, al-Imam al-A'zam katika watu waliopambana nao watu kama hawa mulhidin wenye kupinga hakuna Mungu, khalifa wakati kama hono akamwambia, uko tayari wewe kupambana na wao hawa? Sema niko tayari. Wakati gani? Wakati watakao wao wapange wao. Kapangwa wa an yuhshara an-nasu dhuha, kama wakati wa waganga wa Firaun watu waalikwe wakati wa mchana, kukaalikanwa wale wakaja na ndaro ndaro zao na mazihizihi yao. Alharbu khud'a, vita ni udanganyifu. Huko mwana mtu amekutokezea kwa kilemba na juba na nini, wasoma Qur'an utaanza kutetemeka, sema hey, hapa sije nikakosea. Kumbe mwenyewe alivaa kilemba na juba na nini na hana chochote, hate. Yule mmoja alihudhuria kwenye hizbu na juba lake na kilemba, akamsikia yule usoma watarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhiibu, kamgongea hebu rudi msoma makosa. Jamaa akashtuka, faakalahu dhiibu, hebu rudi tena. Tarakna Yusufa inda mata'ina, kisha faakalahu dhiibu, bal akalahu al-asad. Yani yeye aona dhiibu hawezi kula mwanadamu, asad simba ndio aweza kula mwanadamu. Jamaa akasema kumbe hapa hasa wale wakahudhuria na hali ya kuwa vichwa vitupu, ni maneno ya kudanganya akili za watu, basi na watu madhaifu wa akili, madhaifu wa imani, wasosoma wadanganyika. Ikawa wamehudhuria watu kama wale, Al-Imam Al-A'zam akachelewa. Sasa mkutano muhimu wa dharura, jambo kama hili lililokuwa na moto kiasi hiki, huyu mtu amechelewa mpaka sasa, kutaanza kuzungumzwa, jamaa sija kama hepa huyu, ameona mambo makubwa haya, kachelewa kachelewa kachelewa, kisha mara pa akatokezea. Akitokeza ambaye, jamani, mwanzo samahani, mimi nimechelewa kuhudhuria. Baadhi ya kwamba samahani, lakini hili lililonipata ingelikuwa ni yeyote katika nyinyi lazima angelichelewa kufanyaje kuhudhuria hapa. Ambaye yapi amekupata mpaka kuchelewa? Sisi hapa watu mambo muhimu kama haya watu wamehudhuria kitambo. Akamwambia ngoja taratibu, ngoja niwaelezee mwanzo dharura yenyewe. Na hakika dharura yenyewe leo ingelikuwa ni wewe unaizungumza, basi pia ungelichelewa. Ambia kwangu mimi ninapoishi na mpaka kufika hapa, nyinyi nyote mwajua pana nahar, pana mto, mpaka nipate kivukio cha kuvukia kuja huku. Si masala ya kutembea. Lao ingelikuwa ni ardhi, ni njia ya barabara, kuna bridge imejengwa pale, basi ingelitembea kwa miguu mimi nikafika kabla. Lakini hakuna kivukio ila ni upate kivukio cha kukuvukisha. Lakini mambo ya ajabu niliyoyaona. Mambo gani ya ajabu? Sema nimesimama pale nasubiri chombo kipite ili nipate kukiinulia mkono, hata kama nikulipa nauli pia nipande. Hakuna chombo kilichopita, mto maji umejaa. Mara bana nikaona mti umeanguka, ule mti umejikata wenyewe. Kisha mara nikaona misumari na nyundo na misumeno imetokeza pale hukata ule mti, sio ni yoyote. Mara ikachonga ile ikawa kidau kamili. Mara nikaona kitambara kimeingia katikati pale, likawa tanga la kuweza kusafiria, ikaja mpaka kwangu, nikaingia ndani mimi nikavuka. Wale mulhidin amwambia khalifa, wewe umetualika sisi hapa kufanya mjadala na mtu mwendawazimu kama huyu, mtu ana akili? Ulisikia lini wewe jahazi itoke misumari, mtu katike, mbao zijengeke, kisha apande asafirishwe? Ha, mambo gani? Hakuna muundaji. Anasema hakuna muundaji. Amini usiamini, nakwambia hakuna muundaji aliyopatikana. Misumari moja ti ti ti, nasikia misumari yalia tena kwa dakika za kuhesabu, chombo kisha kamilika. Mbeo huna akili wewe? Kaambia mimi sina akili, nyinyi nyote ndio wazimu wakubwa. Mimi langu mimi njahazi hamulikukubali kwamba limetengezeka lenyewe. Nyinyi ni wandawazimu watupu. Nyinyi mtaka kuniambia katika mjadala huu, mtaka kuniambia hakuna Mungu, huna ulimwengu umejengeka wenyewe. Sasa haya tuyapata wapi? Kusoma tarikh, waqa'i tarikhia, waqa'i islamia.
Katika mfano wa miezi mitukufu kama hii tupata kuelewa hayo na tukaweza kupambana na mawimbi ambayo yapatikana katika wakati al-hadir. Ulama walioelewa haya, jazahumullahu khaira aljaza wa jazahumullahu anna wa 'ala alislami khaira aljaza, walitutengezea mbinu gani sisi tutaweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Mojawapo ni kuchukua ile hali aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad, kwamba Uthman ibn Hakim amnukuu Sayyidina Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair akimnukuu Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas ndani ya Sahihu Muslim aeleza ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa akifunga ndani ya mwezi wa Rajab mpaka tukisema huyu hali tena. Ulama wakatuambia ni sunna mtu ajipotolee mno kufunga katika mwezi wa Rajab. Na maana ya kufunga katika mwezi wa Rajab ina maana wewe wajikurubisha kwa Mola wako. Na mtu kujikurubisha kwa Mola wake ni kukithirisha istighfar, yani kutaka msamaha kwa wingi. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ya Rabb. Sisi tunaozungumza na wale wasikizi na wale tuzunguka na jamii ya Waislamu wote, Mwenyezi Mungu asituondoshe katika mwezi huu ila madhambi yetu yote ametufutia na ametuwezesha tusiweze kurudi tena katika maasi tulionao. Wakasema maana ya kufunga maana yake ni mtu kutaka msamaha kwa Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Na hakuna mbinu mzuri ama maneno mazuri ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula zaidi ya mtu kuzisoma zile istighfar zilizopokewa ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza istighfari tofauti tofauti. Mara akisema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. E Mola, tusamehe makosa yetu. Yani baada ya kuwataja watu sampuli mbili, kisha akataja watu sampuli ya tatu, akawataja lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, kisha akawataja ansar walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, grupu ya pili. Grupu ya tatu asema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao walikuja baada yao, yaquluna, wakisema rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, rabbana ighfir lana, e Mola tusamehe makosa yetu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ndugu zetu waliotangulia katika imani utusamehe sisi na wao ya Rab. Wala taj'al fi qulubina, wala usijalie katika nyoyo zetu, ghillan lilladhina amanu, siweke chuki kabisa katika nyoyo zetu, kusiwe na kifundo, kumfundia kifundo yoyote ambaye ana iman, kwa sababu alladhina amanu, wale ambao wameamini, bima unzila ala Muhammad, yale ambao wameteremshiwa bwana mtume Muhammad, ukawa umeamini tu kwamba Muhammad ni mtume na aliyoteremshiwa ni haki, natija yake Mwenyezi Mungu asema kafara anhum wa aslaha balahum. Mujarrad tu kwamba mimi nimeamini Muhammad ni mtume na aliyoteremshiwa ni haki, natija inayokuja ni kwamba Mwenyezi Mungu automatic wewe akusamehe makosa yako. Sasa watu kama hao waliokuwa wakubwa, ya Rabbi la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Katika jumla ya istighfar alizotuelezea Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula ndani ya Qur'ani ni wakati alipokuwa aeleza matukio ya kusikitisha ambayo ndiyo yanayopatikana wakati al-hadir, kana kwamba Qur'ani yatuambia walivyoishi hawa na nyinyi mwatakiwa muishi kama wao, walioyasema hawa na nyinyi pia mwataka museme kama walivyosema wao. Wapi ya Rab? Atuambie wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir fama wahanu lima asabahum wama dha'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Faatahum Allahu thawab ad-dunya wa husna thawab al-akhirah wallahu ma'al muhsinin. Wa ka'ayyin min nabiyyin, ay kam min nabiy, ni mitume wangapi, qatala ma'ahu ribbiyun, walipigana na mitume hao, bimaana walisaidiana na hao mitume katika kupambana na aadau Allah wa aadau rusulillah wa aadau dinillah.
Ni mitume wangapi ambao walipata watu wasaidizi wengi, ribbiyun ay ulama kathir, wanazuoni wa kisawasawa waliokuwa wengi waliosimama na mitumi. Mmoja wapo ikiwa ni Sayyidina Luqman al-Hakim, ikiwa tutapondokea katika kauli ya kwamba Sayyidina Luqman al-Hakim ilikuwa si mtumi, alikuwa wakati wa Nabii Allah Daud alayhi salam, na aliupata utumi wa Nabii Allah Daud na alisaidiana na Nabii Allah Daud katika da'wa, na huyo ni mmoja katika hao ribbiyun. Lakini ribbiyun kathir, wengi sana. Kam min nabii wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun, ikawa mitumi wauliwa, yaktuluna an-nabiyina bighairi haqq, walikuwa wakiwaua mitume pasi na haki. Lakini kuuliwa kwa mitume wao na kwa kuwa wao ni ulama wamesoma na ni wanafunzi wa hao mitume, al-ulama warathatul anbiya, ulama ni mawarithi wa mitume alayhi salam. Wama wahanu lima asabahum, hawakuwa na wahan. Wahan, alipoulizwa Bwana Mtume Muhammad, mal wahan wa mal wahan ya Rasulullah, asema hubbukum ad-dunya wa karahiyatukum al-maut, ama wa karahiyatukum al-akhirah. Wahan ni kule kuipenda kwenu dunia na kuyachukia mauti. Kwa hivyo fama wahanu lima asabahum, wao hawakuwa na wahan, hawakuwa na unyonge, wala hawakuwa na kurudi nyuma, wala hawakuwa na mabadiliko ya kuitaka dunia kuikataa akhira. La hasha wakal, lima asabahum, kwa yale yaliyowapata. Wama dhaufu, wala hawakuwa madhaifu. Wama stakanu, ay martaddu, hawakurtadi, hawakuwa na mabadiliko ya kurudi nyuma kabisa. Wallahu yuhibbu as-sabirin, na Mwenyezi Mungu awapenda wenye kusubiri. Wama kana qawlahum, halikuwa neno lao katika maneno waliokuwa wakiyazungumza. Wameuliwa wakubwa zao, wameuliwa viongozi wao, wameuliwa mitume wao, isipokuwa wakielekea kwa Mwenyezi Mungu. Pengine haya yanayotufikia madhambi yetu. Wama kana qawlahum, isipokuwa maneno yao walikuwa wakisema, rabbana, e Mola wetu, rabbana ighfir lana dhunubana, e Mola tusamehe madhambi yetu, wa israfana fi amrina, na kule kufanya israfu katika mambo yetu, wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana, na uthibitishe nyayo zetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na utuokoe na wale watu ambao ni kufar, makafiri waliotuzunguka. Mushrikuna qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina wa qad tadaa jam'uhum alaina tibqa alahadith allati rawayna farduduhum allahumma khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Hali waliokuwa wakiziishi ndizo hali tulizo nazo sisi sasa. Ni ulama wangapi? Yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, mtu atoka katika qiyamul layl, amehitimisha Qur'an, ni imamu wa msikiti, ni mtoto wa aliyekuwa imamu wa msikiti, ni mjukuu wa aliyekuwa imamu wa msikiti. Yani kule kuwa ni imamu, yeye ni imamun ibnul imam ibnul imam almasjid. Ametoka katika qiyamul layl, kazi yake yeye ni kusomea watu dua, kazi yake ni da'wa ila Allah. La yahtaj, yani hahitaji dunia wala chochote kilichoko katika mikono ya watu. Lakini alikwenda ashqal qaum juzi juzi tu katika nchi ya Al-Yaman, Sayyidina Al-Aidarus ibn Sumait alayhi rahmatullah, ameketi mara amekwenda kijana mlangoni kwake, hodi hodi hodi, akamfungulia mlango, ambia abui, bwana mimi nasikia hali yangu si mzuri, nitaka unilakinie Qur'an, yani unisomee Qur'an. Akamwambia mwanangu, mimi sijamaliza kuswali dhuha, nisubiri basi karibu ndani nitaswali dhuha mmalize. Kaingia ndani aswali dhuha, yeye yuko mbele na mkewe yuko nyuma. Mzee miaka 84 katika umri wake, amesimama yuswali dhuha na mkewe yuko nyuma yake yusali. Yule kijana aliyoingia akaenda nyumba ndani kule nyuma yake, akaenda akaitoa risasi, papa kampiga huyo, kashika ndia kanda zake, akafariki hali ya kuwa amemwangusha, amemsujudia Mola wake jalla jalaluhu ta'ala fi ula. Katika sala siku ya Ijumaa, yuko katika salatu dhuha. Sasa wale ambao ni wanafunzi na wale ambao ni wafuasi na wale ambao wajua maana ya watu kama hawa, ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana, e Mola wetu tusamehe makosa yetu, wa israfana fi amrina, na kule kutupa israfu, kufanya israfu katika mambo yetu, wathabbit aqdamana, na uthibitishe nyayo zetu katika njia ya da'wa ila Allah, katika njia ya kupambana na a'da Allah, Katika njia ya kuelimisha ibadullah. Thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, na utunusuru na watu ambao ni makufar. Sayyidina Said ibn Ramadhan al-Buti, mambo ya juzi juzi tu, hata dhikrayati zake hazijamalizika, ni miaka michache iliyopita. Lailat al-Khamis, Lailat al-Jum'a, yani usiku wa kuamkia Ijumaa, ndani ya msikiti yuko katika mimbari yote darasa ya Qur'ani awafundisha watu ndani ya msikiti katika nchi ya Syria, asomesha darasa. Mzee ambaye miaka 80 na yeye miaka zaidi ya miaka 50 atumikia da'wa tu ila Allah, hana kazi yote, hana mshahara, hana nyumba ndani ya Syria, hana property, any property hana akiba yoyote. Asomesha darasa. Mkiingia katika mitandao mtaona, yani andika darasa ya mwisho ya Said Ramadhan al-Buti, mtaona ule fajir muovu ambao wadai kwamba wao ndio wenye imani kali, hao ambao wapanda katika mimbara waambia bwana Rajab ni katika kama miezi mingine tu, hamna chochote bwana, hakuna kufunga katika mwezi wa Rajab. Hao ambao hawana adabu na ulama, ambao wamefika hadi mpaka kutokukosa adabu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kaingia mmoja wao amejifunga kibomu usiku wa Ijumaa ndani ya msikiti, darasa yaendelea, kuna shirki hapo yafanywa. Fanadatuhu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashiruki. Asoma aya kama hizo afasiri, mara bomu limelipuliwa, akaua wanafunzi kadhaa waliokuwa wako pale, na msikiti ukaja giza. Yeye yule mzee akainuka baada ya kuanguka, kisha akainuka. Walipokuwa wataka kumtoa wale wafuasi wake, akamwambia subirini, akageuka kibla akasujudu. Hapo hapo ndo akamaliza anfasi zake za mwisho. Haya, waulize wafuasi, kuna haraka gani mtafanya? La, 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 wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. E Mola, tusamehe makosa yetu na kukeuka mipaka katika mambo yetu, kufanya israfu, na uthibitishe nyayo zetu na utunusuru na watu ambao ni kufar. Fitna zinazoendelea, hakuna fitna, hakuna ndani yake haraka islamia, wala hakukusudiwa hapo mwendo wa Muhammad ibn Abdullah, wala hakukusudiwa hapo wajha Allah. Ma waraa dhalika, nyuma ya haraka hizi zinazoendelea, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kuna mkono wa nani hapo nyuma, kwa sababu ikiwa ni katika Uislamu ukisoma hakuna mambo haya. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, nyinyi mumuua mtu ambaye asema Mola wangu ni Allah? La hasha. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin, Mwenyezi Mungu atuambia ambaye hajasema la ilaha illa Allah hajawakataza, na hoyo ambaye hajakubali kwamba mimi ni Mungu, wala hajakubali kwamba Muhammad ni mtumi, hajakubali kwamba Uislamu ni dini ya haki, madamu aishi na nyinyi kwa amani. Mwenyezi Mungu atuambia hajawakataza Mungu antabarruhum, kumtendea nini wema, watukhsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu katika mambo yao, na kuwafanyia ihsan. Hasa ikiwa mtu ambaye hajasema la ilaha illa Allah tumeambiwa tumfanyie namna hiyo, kaifu yule ambaye kwamba qala la ilaha illa Allah, kaifu yule ambaye kwamba yuko katika grupu inayohesabika kwamba huyu ni warith katika jumla ya warathatul anbiya. Lakini ma kana qawluhum, haikuwa neno lao illa an qalu, isipokuwa kusema rabbana, e Mola wetu, ighfir lana dhunubana, tusamehe makosa yetu, wa israfana fi amrina, na kule kukeuka mipaka katika mambo yetu, kufanya israf, wansurna au thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Natija nini baada ya kusema maneno hayo? Wewe alih, yani sema mara elfu na maelfu dua hiyo, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Kariri kariri wakariri hayo, na huku wakumbuka yale madhambi yako uliyomkosea Mola wako, na ukijua wazi kwamba niko katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu katika moja katika miezi minne mitukufu. Kisha tizama natija utakaoipata. Natija ni ipi ya Rab?
Faatahumullahu thawaba dunya wa husna thawabi al-akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu akawapatia, akawalipa hao waliosema maneno hayo baada ya kupatikana na yote hayo waliowapata. Faatahumullahu, Mwenyezi Mungu akawapatia thawaba dunia, malipo ya hapa duniani mwanzo, akawapatia duniani mazuri. Baada ya kuwa wote walioua, baada ya kuwaua mitume waliowaua, yaktuluna an-nabiyina bighairi haqq, sio Qur'an imetuzungumzia kwamba walioua mitume ndio kilima cha Mungu hakikuenea? Hasha wakal, kilima cha Mungu kimeenea. Walitaka kumuua na bwana Mtume Muhammad, pamoja na kuwa hawakuwahi kumuua. Walimuua Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda ndani ya kibla ikiwa yasalisha. Walimuua Sayyidina Uthman ibn Affan akiwa ndani ya nyumba yake shahidu dar asoma Qur'an. Walimuua al-Imamu Ali ibn Abi Talib ikiwa yotoka yenda kusalisha alfajiri. Walimuua al-Imamu al-Husayn alayhi salam baada ya kumuua nduguye al-Imamu al-Hasan kwa sumu. Al-Imamu al-Husayn walimkata kichwa. Baada ya kuwaua wote hao waliowaua, ndio yani indarasa ma aradahu Allah, yamefutika ile aliyotaka Mungu. Hawakutawassa katika ulum. Hao wanafika katika doktora wakapata hizo PhD, hawawezi kupata ile silsila yao ipitie kwa al-Imam Shafi'i, kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal, kwa al-Imam Malik bin Anas, kwa al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani, waende mpaka kwa al-Imam al-Hussein, wapitie mpaka kwa al-Imam Ali, Sayyidina Bakar ni Siddiq, Sayyidina Umar al-Faruq, Sayyidina Uthman. Sasa hao ambao nyinyi mwathibitisha ndio mweze kupata PhD zenu za dini, mpaka mjitoke kwamba sisi ndio ahlu sunna wal jamaa ama sisi ndio ansaru sunna. Hawakuwa na ndio mliowaua na wafuasi wao mpaka leo mwawaua, na hamwezi kupata malengo yenu ila mupitie kwa watu kama hao. Faatahumullahu thawab ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah, na uzuri malipo makubwa kesho akhira. Wallahu yuhibbul muhsinin. Na sisi Mwenyezi Mungu asituondoshe hapa ila ametufutia madhambi yetu na kule kukeuka mipaka katika mambo yetu, na Mwenyezi Mungu athibitishe nyayo zetu na atuokoe na watu ambao ni makufar, a'da'u dinillah. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.